بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. معاملة الولاة وحقوقهم وتحريم الخروج عليهم. Muamala, kuamiliana na viongozi na haki zao na kuharamishwa kutoka dhidi ya taa yao. قال الإمام سفيان الثوري المتوفى سنة 61 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: يا شعيب، لا ينفعك ما كتبت حتى ترى الصلاة خلف كل بر وفاجر. Ewe Shuaib, hayatakufaa ulioyaandika mpaka uone kusali nyuma ya kila mwema na muovu, kwamba inafaa kusali nyuma ya imamu kila mwema na muovu. Waljihadu madhin ila yaumi alqiyama, jihadi ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Wasabru tahta liwai sultan jara am adala, na kusubiri chini ya bendera ya kiongozi, sawa alifanya dhulma au alifanya uadilifu kiongozi huyo. Qala Shuaibun faqultu li Sufyana ya aba Abdillah as-salata kullaha. Akasema Shuaib, nikamuuliza Sufyan, ewe Abu Abdillah, sala yote? Qala la, walakin salata aljumaa wal-eidain salli khalfa man adrakta. Sala ya Ijumaa na sala ya Idi mbili sali nyuma ya imamu uliyomdiriki. Wa amma sairu dhalik fa anta mukhayyarun, ama sala nyingine wewe ni mwenye kukhiarishwa. La tusalli illa khalfa man tathiqu bih, usisali isipokuwa nyuma ya imamu unayemwamini. Wataalamu annahu min ahli sunnati wal jamaa, na ujue kwamba huyo ni katika ahlu sunna wal jamaa imamu huyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد الثالث صفحة 80 بعد المئتين إلى 81 بعد المئتين: ومن أصول أهل السنة والجماعة أنهم يصلون الجمع والأعياد والجماعات. Katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kwamba wao wanasali sala za Ijumaa na sala za Idi na sala za jamaa. La yadauna aljum'ata wal jamaa, hawawachi sala ya Ijumaa na jamaa, kama faala ahlul bid'a, kama wanavyofanya watu wa bid'a, min arrafidha wa ghairihim, ambao ni rafidha na wengineo. Fa in kana al-imamu masturan lam yadhhar minhu bid'atun wala fujur salla khalfahu al-jum'ata wal jamaa biittifaqi al-a'immati al-arba'a. Akiwa imamu ni mastur, mwenye kustiriwa, haijadhihiri kwake bid'a yoyote wala maasi yoyote, salla khalfahu aljum'ata wal jamaa biittifaqi al-a'immati al-arba'a, atasali mtu nyuma yake salatu aljumaa na sala za jamaa. Hii ni kwa itifaki ya maimamu wanne. Ikiwa imamu haijadhihiri kwake bid'a wala maasi yoyote ya dhahir. Wa ghairihim min a'immati almuslimin, hii ni kwa itifaki ya maimamu wanne, pia wengineo katika maimamu wa Waislamu. Walam yaqul ahadun min al-a'imma innahu la tajuzu as-salatu illa khalfa man ulima batinu amrihi, hakuna yoyote aliyesema katika maimamu hawa kwamba inafaa kusali, haifai kusali isipokuwa nyuma ya imamu ambaye ulima batinu amrihi, hujulikana batini ya mambo yake, mambo yake ya ndani yanajulikana. Hakuna aliyesema hivyo. Bal ma zala almuslimun min ba'di nabiyihim yusalluna khalfa almuslimi almastur, Bali wanaendelea Waislamu baada ya mtume wao wanasali nyuma ya Muislamu almastur, mwenye kusitiriwa, ambaye haijadhihiri kwake maasiya wala bid'a. Walakin idha dhahara min almusalli bid'atun au fujur wa amkana as-salatu khalfa man yu'lamu annahu mubtadi'un au fasiq ma'a imkani as-salati khalfa ghayrihi fa aktharu ahli al-ilmi yusahihuna salata al-ma'mum. Lakini ikidhihiri kwa mwenye kusali bid'a au maasiya na ikawezekana kusali nyuma ya mtu ambaye hujulikana kwamba yeye ni mubtadi', ni mzushi au ni asi, maa imkani salati khalfa ghairihi, pamoja na uwezekano wa kusali nyuma ya imamu mwingine asiyekuwa huyo, fa aktharu ahli alilmi yusahihuna salata alma'mum, wengi katika ahli alilmi wanaisahihisha sala ya maamuma huyo ikidhihiri kwa imamu bid'a au maasiya na ikawezekana kusali nyuma ya imamu anayejulikana kwamba yeye ni mzushi au ni fasik, pamoja na kuwa inawezekana kusali kwa imamu mwingine. Kwa hiyo wengi katika ahlul ilmi wanaisahihisha sala ya maamuma huyo kwamba yajuzu kusali nyuma ya mzushi huyo. Lakini pia uzushi uko aina mbili, kuna bid'a mukaffira na bid'a mufassiqa. Kama ni bid'a yatia kwenye ukafiri, imamu huyo haifai kusali nyuma yake. Mwenye bid'a hiyo ya kukufurisha huyo haifai kusali nyuma yake. Ama bid'a mufassiqa hii yajuzu kusali nyuma yake kama wanavyosema ahlul ilmi. Qala wa hadha madhhabu Shafi'i wa Abi Hanifa, hii ni madhehebu ya Shafi'i na Abi Hanifa. Wa huwa ahadul qawlaini fi madhhabi Malik wa Ahmad, na ni moja ya kauli mbili katika madhehebu ya Imam Malik na Imam Ahmad rahimahumallahu ta'ala. Wa amma idha lam yumkin as-salatu illa khalfa al-mubtadi' au al-fajir, ama isipowezekana kusali isipokuwa nyuma ya huyo mzushi au asi, mtu muovu, kaljumua allati imamuha mubtadi'un au fajir, kama salatu aljum'a ambayo imamu wake ni mzushi au ni muovu. Walaysa hunaka jum'atun ukhra, na hakuna ijumaa nyingine. Fahadhi tusalla khalfa almubtadi'i walfajir, sala hii sasa itasaliwa nyuma ya huyo imamu mzushi na imamu muovu. Hadha inda ammati ahli sunnati wal jamaa, kwa ahli sunna wote, ikiwa hakuna imamu mwingine wa salatu aljumaa isipokuwa huyo mzushi au muovu, hapo yajuzu kusali nyuma yake. Wa hadha madhhabu Shafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayrihim min a'immati ahli sunna bila khilafin indahum. Hii ni bila khilaf kwao, sababu salatu aljumaa huwezi ukasali peke yako nyumbani, huwezi kusali peke yako nyumbani, kwa hapo itabidi ni dharura usali salatu aljumaa nyuma ya huyo mzushi au nyuma ya mtu huyo muovu. Qala wa kana ba'dhu an-nas idha kathurat al-ahwa'u yuhibbu alla yusalli illa khalfa man ya'rifuhu ala sabili al-istihbab. Walikuwa baadhi ya watu bid'a zinapokithiri wanapenda kutoswali isipokuwa nyuma ya mtu anayemjua, ala sabili istihbab, kwa njia ya sunna. Ikiwa makhurafi ni wengi, watu wa bid'a ni wengi, kwa hiyo mtu hasali isipokuwa nyuma ya anayemjua kwamba huyu si mtu wa bid'a. Kama nukila dhalika an Ahmada, kama ilivyonukuliwa hivyo kwa Imam Ahmad, annahu dhakara dhalik liman saalahu, alitaja hivyo kwa aliyemuuliza hivyo kwamba je, yafaa kuswali nyuma ya mzushi? Kwa hiyo ikiwa wazushi ni wengi, Mtu lazima aangalie nani yule imamu wake ambaye atasali nyuma yake. Qala walam yaqul Ahmad innahu la tasihhu illa khalfa man a'rifu halahu. Hajasema Imam Ahmad kwamba haisihi sala isipokuwa nyuma ya mtu ambaye imamu ambaye namjua hali yake. Hajasema hivyo. Walam yaqul Ahmad innahu la tasihhu illa khalfa man a'rifu halahu. Hajasema Imam Ahmad kwamba sala haisihi isipokuwa nyuma ya imamu ambaye namjua hali yake, yani usimjua sala ndiyo haisihi. Hajasema hivyo. Kuna miji mingine iko hivyo, Kuna miji mingine au vijiji vingine watu wote ni watu wa bid'a. Utafanya nini hapo ukiwa wewe ni mtu wa sunna peke yako? Hakuna budi kuangalia hapo kwamba bid'a zenyewe ziko vipi wanazozifanyia hao. Lakini kama ni salatul juma, hapo hakuna budi kusali nyuma yao. ولما قدم أبو عمرو عثمان بن مرزوق إلى ديار مصر، وكان ملوكها في ذلك الزمان مظهرين للتشيع، وكانوا باطنية ملاحدة، وكان بسبب ذلك قد كثرت البدع وظهرت بالديار المصرية. أمر أصحابه ألا يصلوا إلا خلف من يعرفونه لأجل ذلك. Alipofika Abu Amr Uthman bin Marzuq katika miji ya Misri, wakawa wafalme wake Misri katika zama hizo ni wenye kudhihirisha ushia. Wafalme wake ni mashia, wakanu batinia malahida, walikuwa katika kundi hilo la batinia ambao ni malahida wapotofu. Wakana bisababi dhalik qad kathuratil bid'a, ikawa kwa sababu hivyo ndiko zikakithiri bid'a kule Misri. Wadhaharat bidiyari almisriya, zikadhihiri bid'a katika miji ile ya Misri. Amara ashabahu alla yusallu illa khalfa man ya'rifunahu, aliwaamrisha wafuasi wake wasisali isipokuwa nyuma ya imamu anayemjua, liajli dhalik, kwa ajili ya kukithiri bid'a. Thumma ba'da mautihi fatahaha muluku sunna mithla Salahuddin, kisha baada ya kufariki huyo mfalme wa kule Misri, fatahaha muluku sunna, wakafungua miji ile ya Misri wafalme wa sunna, mithla Salahuddin al-Ayyubi. Wadhaharat fiha kalimatu sunna almukhalifatu lirrafidha, likadhihiri huko kalima la sunna lenye kukhalif hawa marafidha mashia. Thumma sara alilmu wassunna yakthuru biha wa yadhharu, kisha ikawa ilmu na sunna inakithiri kule katika miji ya Misri na kudhihiri. Fasalatu khalfa almasturi jaizatun biittifaqi ulamai almuslimin, kwa kusali nyuma ya imamu mastur aliyesitiriwa ambaye hajulikani au haijadhihiri bid'a yake na uovu wake, kusali nyuma yake ni jaiz, inafaa kwa itifaki ya maulama wa Waislamu. Waman qala inna as-salata muharrama au batila khalfa man la yu'rafu haluhu faqad khalafa ijma'a ahli sunnati wal jamaa, anayesema kwamba sala ni muharrama, imeharamishwa, au sala ni batil nyuma ya imamu asiyejulikana hali yake, anayesema hivyo kwamba sala ni muharrama au ni batila, huyo amekhalif itifaqi ya ahli sunna wal jamaa. Waqad kana as-sahabatu ridwanullahi alayhim yusalluna khalfa man ya'rifuna fujurahu, walikuwa masahaba radhiyallahu anhum wakisali nyuma ya imamu ambaye wanajua uovu wake, wakisali nyuma ya imamu ambaye wanajua uovu wake, kama salla Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhu min as-sahaba khalfa al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt waqad kana yashrabu al-khamra, alikuwa ni muovu, alikuwa akinywa tembo huyu Wasalla marratan as-subha arba'a, mara fulani alisali salatu subhi raka 4 kwa sababu ya ulevi wake. Wajaladahu Uthman ibn Affan ala dhalik, akampiga mijeledi viboko huyu Uthman ibn Affan khalifa watatu wa Mtume sallam kwa hilo la ulevi wa tembo. Wakana Abdullah ibn Umar wa ghayruhu min as-sahaba yusalluna khalfa al-Hajjaj ibn Yusuf, alikuwa Abdullah ibn Umar na wengineo katika masahaba wakisali nyuma ya al-Hajjaj ibn Yusuf, na anajulikana uovu wake wa kuua Hajjaj ibn Yusuf, lakini masahaba hao walikuwa wakisali nyuma yake. Wakana as-sahabatu wat-tabi'un yusalluna khalfa ibn Abi Ubaid wa kana muttahaman bil ilhad wa da'iyan ila ad-dhalal. Masahaba pia na tabi'un walisali nyuma ya Ibn Abi Ubaid, na alikuwa ni mwenye kutuhumiwa ilhadi, upotofu, na alikuwa ni mwenye kulingania pia dhalal, upotovu, lakini wakisali nyuma yake. Kwa hii ni dalili kwamba yajuzu kusali nyuma ya imamu muovu, nyuma ya imamu muovu, muuaji, mwizi, yajuzu kusali. Chifu washangaa, Unajua muhimu ni aqida, Muhimu sana ni aqida. Kama aqida yake ni salima, hakuna shaka uovu wake huo utaachwa kando, maadam ni hafidh, ni imamu, watu wanasali nyuma yake. Si alikuwepo sahabi mmoja mlevi wakati wa Mtume sallam, mlevi mmoja katika masahaba akamlani. Tumwambia la, usimlani huyu, ampenda Allah na mtume wake, usimlani mlevi, mlevi. Huyu kila akipigwa viboko anarudia tena. Hapa hata kama hivyo, lakini usimlani, bado huyu ampenda Allah na mtume wake, muachie, akida yake bado iko salima. Maasi hayamtoi mtu katika dini. Maasi hayamtoi mtu katika dini. Kwa dalili hizi, masahaba walikuwa wakiswali nyuma ya Hajjaj ibn Yusuf, aliua watu dhulman wa udwanan huyu Hajjaj, lakini masahaba wakiswali nyuma yake. Huyu Uqba, Al-Walid ibn Uqba alikuwa akilewa, wakiswali nyuma yake. Kwa hiyo maasi hayamtoi mtu katika sala wala hayamtoi mtu katika aqida sahiha. Sio kama nahimiza watu walewe. Allahu musta'an. طيب، قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والسمع والطاعة للأئمة وأمير المؤمنين البر والفاجر ومن ولي الخلافة فاجتمع الناس عليه ورضوا به ومن غلبهم بالسيف حتى صار خليفة وسمي أمير المؤمنين، والغزو ماض مع الإمام إلى يوم القيامة، البر والفاجر لا يترك. Kumsikiliza na kumtii na kuwatii viongozi, na kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa nchi ni jambo la lazima kwa Waislamu. Wa amiri almu'minin, pia kumsikiliza na kumtii kiongozi wa Waislamu, albarri walfajir, mwema na muovu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa: fata'atu Allahi wa rasulihi wajibatun ala kulli ahad, kumtii Allah na mtume wake ni lazima kwa kila mmoja. Wa ta'atu ulati al-umuri wajibatun liamri Allahi bita'atihim, kuwatii viongozi ni lazima kwa sababu ya amri ya Allah ya kuwatii viongozi hao. Allah ameamrisha watiie viongozi wa nchi. Faman ataa Allah wa rasulahu bitaati wulati al-amri lillah fa ajruhu ala Allah, mwenye kumtii Allah na mtume wake kwa kuwatii viongozi hawa kwa ajili ya Allah, thawabu zake ziko kwa Allah. Waman kana la yuti'uhum, na mtu ambaye hawatii viongozi, Illa lima ya'khudhuhu min alwilayati walmal, fa in a'tawhu ata'ahum wa in mana'uhu asahum fama lahu fil akhirati min khalaq. Ama yule ambaye hawatii isipokuwa kwa anachokichukua kutokana na uongozi wao na mali zao, akipewa wakimpa anawatii, wakikataa kumpa anawaasi. Fama lahu fil akhirati min khalaq, huyo hana huko akhira fungu lolote la thawabu. Akipewa na viongozi ndio anawatii, lakini wasipompa mali anawaasi, huyo hana thawabu kwa Allah. Viongozi wanatakiwa watiiwe kwa ajili ya amri ya Allah azza wa jalla, watiiwe kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kutoa kitu ndio unawatii. Wasipokupa viongozi unawaasi. Waman waliya alkhilafa fajtamaa an-nasu alayhi waradhu bihi, kiongozi aliyetawalia ukhalifa watu wakawafikiana juu ya ukhalifa wake na uongozi wake, waradhu bihi, wakamridhia kiongozi huyo. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, al-imamatu indahum ay inda ahli sunna tathbutu bimuwafaqati ahli shaukati alaiha, uongozi kwao, yani kwa ahli sunna, uongozi unathubutu kwa kuwafiki ahli shaukati alaiha. Ahli shauka ni wale ahli alhilli wal aqdi, maulama na maumara, ndio ahli shauka. Al-imama, uongozi, inda ahli sunna tathbutu bimuwafaqati ahli shaukati alaiha, unathubutu kwa kuwafik ahlu shauka ambao ni maulama na maumara juu ya uongozi huo. Wakiwafiki hao tayari huyo ni kiongozi. Wala yasiru ar-rajulu imaman hatta yuwafiqahu ahlu shaukati alaiha, mtu hawi ni kiongozi mpaka hao watu wa shauka wawafiki hilo. Alladhina yahsulu bita'atihim lahu maqsudul imama, wale ambao hupatikana kwa taa yao wanavyomtii makusudio ya uongozi hupatikana kwa hao ahlu shauka ambao ni hao maulama na maumara. Wakiwafiki uongozi wa mtu huyo anakuwa ni kiongozi, hakuna shaka. Na raia nao wanawafuatia hawa maulama na maumara, na hawa ndio wanaotoa bai'a kumpa kiongozi huyo, wanatoa bai'a. Si lazima nchi nzima watu wote wakatoe bai'a kwa kiongozi. Hawa maulama na umara wakitoa bai'a kwa yule kiongozi inatosha. Kwa hiyo hawa ahlu shauka ndio ambao hupatikana makusudio ya uongozi wao wakimtii na kumwafiki kiongozi huyo. Qala fa inna almaqsuda min alimama inma yahsulu bilqudwati wassultan, makusudio ya uongozi hupatikana bilqudra, kwa uwezo wa sultan na utawala na ufalme. Fa idha buyi'a bai'atan hasalat biha alqudratu wassultanu sara imama, ikipatikana kwa uwezo na kwa ufalme na kwa uongozi, akipewa bai'a huyo, akipatikana akifanyiwa bai'a, ndio umepatikana huo uwezo wake na uongozi wake, sara imama, huyo anakuwa ni imam, ni kiongozi baada ya kupewa bai'a na hawa ahlu shauka alulamau wal umara. Qala walihadha qala a'immatu salaf man sara lahu qudratun wa sultanun yaf'alu bihima maqsud alwilaya fahuwa min ulil amri alladhina amara Allahu bita'atihim ma lam ya'muru bima'siyati llah. Asema a'immatu salaf, man sara lahu qudratun wa sultan, mtu ambaye ana uwezo na ana ufalme, yaf'alu bihima maqsud alwilaya, anafanya kwa hayo mambo mawili makusudio ya uongozi, fahuwa min ulil amri, yeye ni katika viongozi, alladhina amara Allahu bitaatihim, wale ambao Allah ameamrisha Waislamu kuwatii viongozi hao, ma lam ya'muru bima'siyati llah, muda wa kwamba hawajaamrisha maasi ya Allah viongozi hawa.
Akiamrisha maasia, hapo hakuna kuwatii kwa maasia hayo. Idhan falimamatu mulkun wa sultan, uongozi ni mulk na ni sultan na ni ufalme. Walmulku la yasiru mulkan bimuwafaqati wahidin wala ithnain wala arba'a illa an takuna muwafaqatu haula'i taqtadhi muwafaqata ghayrihim bihaythu yasiru mulkan bidhalik. Walmulku ufalme, la yasiru hauwi ni ufalme kwa kuwafiki mtu mmoja wala wawili wala wanne, illa an takuna muwafaqatu haulai, isipokuwa kuwa muwafaka kwa watu hawa, taktadhi muwafaqata ghairihim, huhukumu kuwafiki wengineo, bihaithu yasiru mulkan bidhalik au malikan, kwa njia ya kwamba atakuwa ni mfalme kwa hilo kuwafiki watu hao, huyo atakayekuwa ni kiongozi. Wahakadha kullu amrin yaftaqiru ila almuawanati alayhi la yahsulu illa bihusuli man yumkinuhum at-taawunu alayhi, kila jambo linalohitajia muawana, kusaidiana. Wahakadha kullu amrin yaftaqiru ila almuawanati alayhi, kila jambo ambalo linahitajia kusaidiana, la yahsulu, halipatikani illa bihusuli man yumkinuhum at-taawunu alayhi, halipatikani isipokuwa kwa kupatikana wale ambao inawezekana kusaidiana nao. Hawezi kuwa kiongozi peke yake peke yake tu, lazima kuwe kuna watu wamemuafiki kiongozi huyo, kama hao ulama wal umara. Lakini peke yake peke yake hakuna mtu aliyemridhia na kumkubali, hawezi kuwa ni kiongozi akaongoza watu. Walihadha lamma buyi Ali radhiyallahu anhu wasara ma'ahu shauka sara imama, alipopewa bai'a Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu khalifa wa nne, akawa na nguvu, sara imaman, akawa ni kiongozi. Thumma qala walau kana jama'atun fi safar, lau lilikuwa kundi la watu safarini, fasunnatu an yu'ammiru ahadahum, sunna wamweke kiongozi mmoja wao. Watu wakiwa safarini wanasafiri, wamweke kiongozi mmoja wao, kiongozi wa msafara huo. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, la yahillu li thalatha yakununa fi safarin illa an yu'ammiru wahidan minhum, si halali kwa watu watatu wanaokuwa safarini isipokuwa wamweke kiongozi mmoja wao. Wewe utakuwa ni amiri wetu, unalolisema tutalifuata. Ukisema tusimame hapa tusali, tutasali. Ukisema tuendelee na safari, ukisema tusimame msikiti fulani pale tukafanye dawa, tutafanya. Kiongozi safarini kuanzia watu watatu na zaidi, ni sunna kuwekwa mmoja ni kiongozi wa safari. Fa idha amarahu ahlul qudrati minhum sara amira, wakimweka amiri kiongozi watu wa uwezo katika wao, sara amiran, anakuwa ni kiongozi. Fakaunu rajuli amiran wa qadiyan wa waliyan wa ghaira dhalik min al-umuri allati mabnaha ala al-qudrati was-sultan, kuwa mtu ni kiongozi, kuwa mtu ni kadhi, kuwa mtu ni waliyan na mengineo katika mambo, asli yake ni uwezo na sultan na utawala. Mata hasala ma yahsulu bihi min alqudrati wassultan hasalat, wa illa fala. Popote itakapopatikana hayo yanayopatikana katika uwezo na huo ufalme, hasalat, utapatikana uongozi huo, wa illa, yasipopatikana hayo, fala, hautapatikana uongozi. Idhil maqsudu biha amalu a'malin la tahsulu illa biqudrah, sababu makusudio ya uongozi ni kufanya amali ambazo haziwezi kupatikana isipokuwa kwa uwezo. Famata hasalat alqudra allati biha yumkinu tilka al'amalu kanat hasila wa illa fala, popote utakapopatikana uwezo ambao kwa uwezo huo hupatikana amali hizo zinazofanywa, Kanat hasilatan, unakuwa uongozi ni wenye kupatikana. Wa illa, kama hakuna uwezo, fala, haziwezi kupatikana amali hizo na hakuna uongozi. Qala wa hadha mithlu kauni rajuli ra'iyan lilmashia, mfano wa kuwa mtu ni mchungaji wa mbuzi. Mata sulimat ilayhi bihaithu yaqdiru an yar'aha, popote atakapopewa mbuzi hao kwa njia ambapo ana uwezo wa kuwachunga, kana ra'iyan laha, atakuwa ni mchungaji wa mbuzi hao. Wa illa, kama hana uwezo, fala, hawezi kuwa mchungaji. Fala amala illa biqudratin alayhi, hakuna amal isipokuwa kwa uwezo wa kufanya amali hiyo. Faman lam yahsul lahu alqudratu ala alamal lam yakun amila, mtu ambaye haupatikani uwezo wa kufanya amal hawi ni mwenye kufanya amali hiyo, hawezi kuifanya amali hiyo kama hana uwezo wa kuifanya. Kadhalika walqudratu ala siyasati nnas, na kudra ya kuwaongoza watu, imma bitaatihim lahu, ima ni watu kumtii, wa imma biqahrihi lahum, na ima ni kwa kutawala kwake kwa nguvu, anawatawala watu kwa nguvu. Famata sara qadiran ala siyasatihim bitaatihim au biqahrihi fahuwa dhu sultanin muta, vyovyote atakavyokuwa ni mwenye kuweza kuwaongoza watu bitaatihim au biqahrihi, kwa kuwatii au kwa kuwatawala kwa nguvu, huyo ndio dhu sultanin muta, huyo ndio mwenye utawala ambaye anatiiwa. Idha amara bitaati llah, anatiiwa akiamrisha kumtii Allah, akiamrisha kumwasi Allah hatatiiwa katika maasi ya hayo ya amri hizo za kumwasi Allah. Mafhumu hadha? ولهذا قال أحمد في رسالة عبدوس بن مالك العطار: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Misingi ya aqida kwetu ni kushikamana na ile aqida waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila an qal wa man waliya al-khilafa faajma'a alayhi an-nasu waradhu bihi, na mtu aliyetawala uongozi ukhalifa, watu wakawafikiana juu yake, waradhu bihi, wakamridhia. Waman ghalabahum bisayf, na mtu ambaye aliwashinda watu kwa upanga, kwa silaha, hatta sara khalifa, mpaka akawa ni khalifa, ni kiongozi. Wasumia amira almu'minin, akaitwa ni amirul mu'minin. Fadafu sadaqati ilayhi jaizun barran kana au fajira, kupeleka zaka kwake ni jaiz, inafaa, sawa ni mwema huyo kiongozi huyo au ni muovu. Mtu ambaye ni mtawala, watu wakawafikiana utawala wake na wakamridhia, huyu yafaa kupelekewa zaka, yeye ndio atasimamia mgawanyo wa zaka hizo. Au aliwashinda wenzake akawashinda kwa upanga, kwa silaha, akawa ndiyo kiongozi, huyu pia afaa kupelekewa zaka, yeye ndio atasimamia kugawanya zaka hizo, sawa ni muovu au ni mwema kiongozi huyo. وقال في رواية إسحاق بن منصور: وقد سئل عن حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وليس له إمام مات ميتة جاهلية، ما معناه؟ Aliulizwa man hadha? Alimamu Ahmad aliulizwa kuhusu hadithi ya Mtume sallam, atakayekufa na hana kiongozi, walaysa lahu imamun mata mitatan jahiliya, hufa kifo cha kijahilia. Ma maanahu, nini maana ya hadithi hii? Faqala tadri mal imamu, akauliza unamjua nani huyo imam? Alimamu alladhi yujmi'u alayhi almuslimun, kiongozi ambaye Waislamu wanawafikiana uongozi wake. Kulluhum yaqul hadha imam, kila mmoja katika Waislamu anasema huyu ni kiongozi. Fahadha maanao, hii ndiyo maana ya hadithi hii, man mata walaysa lahu imamun mata mitatan jahiliya. Ikiwa kuna kiongozi ikiwa kuna kiongozi Waislamu wamewafikiana kwamba huu ni kiongozi wetu, lazima kumtii kiongozi huyo, Na ni maasi ya kumwasi Allah kutoka katika taa ya kiongozi huyo. Lakini huku kwetu hakuna, Huku kwetu hakuna kiongozi, hakuna imam kiongozi ambaye Waislamu wameafikiana kwamba huyu ni kiongozi wetu, hakuna huku kwetu. Saudia wanaye kiongozi, ndio yule, yule ndio kiongozi wao.
Kule akitawalishwa kiongozi tu, wale maulama wanakwenda kumpa bai'a, maulama maumara wanakwenda kumpa bai'a yule, ahadi kwamba wote watakuwa katika taa yake na hawatamuasi, iwe ni mwema au ni muovu. Unaelewa? Iwe ni mwema kiongozi yule au ni muovu, lakini wako katika taa yake, hawatoki wakafanya maandamano na nini, hatutaki kadha, hatutaki kadha, sababu ni amri ya Allah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Mukhtasar al-Fatawa صفحة 80 بعد 500: وليس لأحد أن يزيل المنكر بما هو أنكر منه. Haijuzu kwa yoyote kuondosha munkar kwa jambo ambalo ni munkari zaidi kuliko huo munkari anaotaka kuondosha. Walaysa li ahadin an yuzila almunkara bima huwa ankaru minhu, haijuzu kwa yoyote kuondosha munkar kwa jambo ambalo ni munkari zaidi, ni ovu zaidi kuliko huo munkar anaoondosha. Mithla an yaquma wahidun minan nas yuridu an yaqta'a yada sariq, mfano mmoja anasimama katika watu anataka kukata mkono wa mwizi, wayajlida sharib, na kumpiga viboko mnywaji tembo, wayuqima alhudud, anataka kusimamisha hadi hizo. Liannahu law fu'ila dhalik la afdha ila alharji walfasad, sababu lau yangefanywa hayo ingepelekea kuuana, alqatl walfasad, na ufisadi. Sasa hivi akisimama mtu akimkata mkono mwizi pale nje, yule mwizi atakwenda kwa jamaa zake, fulani amemkata mkono tayari. Sasa ni vita baina ya watu kwa watu, wenyewe kwa wenyewe, wanauana, ufisadi unaanza. Ndio walaysa li ahadin an yuzila almunkara bima huwa ankaru minhu, haijuzu kwa yoyote kuondosha munkar kwa jambo ambalo ni munkari zaidi kuliko hilo. Mithla an yaquma wahidun minan nas yuridu an yaqta'a yada sariq, mtu anataka kusimama kukata mkono wa mwizi, wala si kiongozi, mtu tu raia wa kawaida ataka kukata, kusimamisha hadi na si kiongozi. Hapo ndio inatokea ufisadi huu wa kuuana. Liannahu law fu'ila dhalik la afdha ila alharji walfasad, lau ingefanywa hivyo, ingesimamishwa hadi bila ya kiongozi, ingepelekea kuuana na ufisadi. Lianna kulla wahidin yadhribu ghairahu, kila mmoja sasa anampiga mwingine. Yule aliyekatwa mkono anakwenda kwa jamaa zake, wanakuja nao na visu na mapanga, wanakata mkono hao waliomkata mkono yule. Inakuwa ni hivyo, sababu hakuna kiongozi. Wayadai annahu istahaqqa dhalik lianna kulla wahidin yadhribu ghairahu wayadai annahu istahaqqa dhalik, kila mmoja anampiga mwingine na kudai kwamba anastahiki hivyo. Fahadha mimma yanbaghi an yuktasara fihi ala waliyi al-amri al-muta, hili inatakikana ifupishwe kwa walii, kiongozi wa mambo, kiongozi mwenye kutiiwa, kasultani wa nuwabihi, kama huyo sultan na manaibu wake, wao wasimamie mambo ya hayo hadi kukata mikono mwizi, kumpiga viboko mlevi, zani kumpiga rajmu. Ni hawa viongozi, si raia. Raia ndio inapelekea hiyo alharji, alqatl walfasad. Lakini kukiwa na kiongozi, kiongozi yule anasimamia hadi, hakuna yoyote anayesubutu kusema. Ndio hii walaysa li ahadin an yuzila almunkara bima huwa ankaru minhu, ndio mifano yake ni hii. Tumefahamu?
Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.